Bosi, yule mtoto tumeshamkamata.
Wow, safi sana vijana. Yuko wapi mtoto?
Faisal kamfungia store.
Safi sana. Nakuja.
Asante bosi.
Ndo hiki karagosi hiki.
Yes boss.
Wewe unaitwa nani wewe? Ama kweli mtoto wa nyoka ni nyoka. Wewe ndio unasumbua watu wewe. Siku tuliyokuja kutoa roho ya baba yako, wewe ulikuwa wapi? Tulikagua nyumba nzima na hatukukuona. Ulijificha wapi wewe mtoto? Okay, sio hoja. Siku zote mtu anapotusaliti huwa tunamwangamiza yeye na kizazi chake. Amar, ifikapo jioni mpelekeni machinjioni.
Sawa.
أنت في عمل شاق، واضح؟ وفي عمل لازم تتحمل فيه أصعب المراحل، مرحلة القوة، ومرحلة كيف تتصدى للخصم، ومرحلة كيف تتفاداه، ومرحلة كيف تصد عن الشخص. فهمت؟ لأن هذا العمل يحتاج له إرادة، ويحتاج له قوة، ويحتاج له نفس. أنا جالس أعلمك عن اللي تعلمته قبل، لأن العلم اللي قبل علموني اللي قبلك كيف أسيطر وأتحكم في حاجة مثل هذا. باكر راح تكون في مكاني، وبغيتك تكون قوي وراجل يعتمد عليه، بس تفيد نفسك وتفيد اللي حواليك وتفيد مستقبلك. واضح؟ أنا أدري عشان تعرف كيف تحمي نفسك في قادم الأوقات. واضح؟
Kazi niliyokabidhiwa nimeikamilisha kwa 100%. Kilichobaki ni utekelezaji tu. Toka niishi kwenye jumba la Mr. Sam, mambo mengi machafu na ukatili wa kutisha nimepata kuushuhudia. Ni kweli Mr. Sam anahusika na ukatili wote na mauaji yote yaliyotokea, ingawa anajificha kwenye kimvuli cha uaminifu, uadilifu na kuwasaidia watu mbalimbali. Yeye ndiyo muuaji wa Mr. Ashraf, baba yake na mtoto Sefu. Madam Tifa, kubwa kuliko na kinachoniuma kwa sasa, Mr. Sam ameshamteka mtoto Sefu. Tusipochukua jitihada za haraka kumuokoa, Mr. Sam atamuua ili apoteze ushahidi ili naye abaki salama.
Agent, umeeleweka. Tupe mwongozo.
Ingawa Mr. Sam ana nyumba nyingi hapa mjini, lakini hili hapa hili ndio jumba lake pendwa analofanyia maovu yake, iliyopo huko nje ya mji. Na hili jumba hili lina mageti makuu matatu. Hili geti kubwa hapa mbele ndio geti ambalo analitumia mara kwa mara kuingiza magari yake ndani na kutoka nje.
Na hiki geti kidogo hapa katikati, geti mara nyingi huwa kinafunguliwa kwa dharura. Endapo wanakuja wageni wanapaki magari yao nje, na watumia geti hiki kuingia hapa ndani. Hili geti kubwa hapa pembeni, hili geti ndio huwa halifunguliwi kabisa. Na endapo siku utakuta hili geti limefunguliwa, basi ujue sikio kuna biashara haramu ndizo zinazoingizwa humu ndani. Hili jumba la Mr. Sam mara nyingi ukiingia kwa ndani kunakuwa kuna walinzi wanne. Na hao walinzi huwa wanagawana shifti. Kuna wawili wanaingia asubuhi na wawili wanaingia jioni. Na hao walinzi mida ya mchana ulinzi unakuwa umelegea kwa asilimia kubwa sana, kwa kuwa wanakwenda kupata chakula cha mchana na wakiamini kwamba muda huu hakuna mtu yoyote atakayeweza kuwavamia. Hivyo basi na sisi muda mzuri wa kwenda kuwavamia ni muda wa mchana, kwa kuwa ulinzi unakuwa umelegea. Hili jumba la Mr. Sam lina kamera kuu nne zinazotazama nje na kamera zingine zinafanya ulinzi wa ndani. Hivyo basi kuhusu swala lote la kamera, hilo ni jukumu langu mimi, na jinsi gani nitamfungulia mtoto Sefu, hilo liko mikononi mwangu mimi, kwa kuwa mimi nipo ndani
Na wananiamini.
na jinsi gani ya kuvamia, hilo mimi nitawapa mwongozo. Bosi ana mgeni wake wa kike atakuja hapa, akifika mfungulie mlango.
Sawa.
Unataka nini?
Nimekuja kukusaidia ili tuondoke hapa haraka.
Ni vipi?
Kuja kwangu kukufungulia hapa inatosha tu wewe kuniamini.
Ehe, niambie. Nimeshafika tayari. Aha, sawa, nakuja.
Nani kakufungulia?